Tunautoa wapi huo ushahidi? Sio kama huyu dada alimshoot camera video, sorry, akawa na garagara hapo anaongea vitu vya ajabu. Hatuna hiyo clip. Sio kama huyu dada alionekana kwenye kamera amemlisha mtoto kitu, hatuna hiyo clip.
Au amevua nguo usiku anawanga labda anaona wanafanya vitu vya
Sijui au amevua nguo usiku anaenda, hatuna. Kwa hiyo hizo zote ni haya yote ni mawazo, na haya mawazo of course yapo kwa sababu waajiri wengi wanakuwa na wasiwasi sana na wadada. Kwa hiyo kitu chochote kikitokea kibaya, suspect wa kwanza ni dada, which is fair, lazima uwe vigilant in a way, lakini unapokuwa na wasiwasi au unapokuwa unaogopa, lakini pia angalia na fact kwanza, fanya uchunguzi kwanza, fanya zile due diligence za kwanza kuliko kumwataki mtu, kumtuhumu mtu kwa vitu ambavyo huna uhakika navyo, kwa sababu hiyo kesi yake ilikuwa very straightforward. Mtoto anaumwa, ameumwa before, hujampeleka hospitali kwanza, umeangalia vitu vingine. Kuna vitu vingi, kuna magonjwa mengine hayaonekani kwenye macho ya binadamu, especially ya ubongo, ya wapi, ya ndani huko, nerves, hizo vitu, hivyo vitu havionekani, viko explainable kwa wataalamu. Lakini kwa hiyo point ni kwamba ya muhimu ni kwamba sisi hatuamini kwenye mambo ya kwamba unaweza ukamvunjia mtu mkataba, physical contract, kwa sababu ya imani ya uchawi ambao hakuna ushahidi, hatuuoni. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo waajiri watakao fanya hivyo, unless basi wana ushahidi watatuletea, lakini kama wana ushahidi, manake dada hajavunja mkataba, yeye ndo amevunja. Kwa hiyo dada lazima apate fidia yake, apate compensation za contract. Lakini in terms of wadada wanaambiwa kabisa vitu sijui bangili sijui tunguli nini vya ambavyo wengine wanavitumiaga kwao kwenye hizi kazi, hapana. Wanatakiwa hapa uje clean. Kama umebeba Qurani yako njoo na Qurani yako, umebeba Biblia njoo na Biblia. Lakini vitu vingine ambavyo havieleweki hapana, wanafahamu hicho kitu. Kwa hiyo kwetu sisi iko very straightforward. Kwa hiyo message kubwa kwa labda waajiri ambao wengi ni wanawake, tunajua kabisa usalama wa mtoto ni namba moja na sisi ndo tunaosimamia huo. Lakini katika usalama to make sure kwamba tunaangalia kwanza, tunapima situations. Tunawashauri sana waweke kamera of course majumbani kwao, wanaoweza ni it's better, lakini waangalie pia na wanachotaka kumaccuse, kumtuhumu dada kiko katika level gani, then washirikiane na sisi kwanza kuliko, kwa sababu I make sense. Na pia ni bora ufanye hivyo kwa kutuambia sisi kwanza, ili sisi tukwambie cha kufanya, kuliko unamwambia dada maneno mazito kama haya alafu bado uko naye nyumbani. It's very dangerous, ni hatari sana. Kwa hivyo nafikiri that's hiyo ndi kwa upande wetu. Labda kwake yeye wewe ni kwamba I'm sure umejifunza kitu kwenye hili kwamba of course uli stay calm, ni vizuri, ni hapo nikupongeze, ukupanic, ukuchanganyikiwa, ukukasirika, ukushout, kufanya vitu vyote. Ulitaka ulitoa ushirikiano, ulivyoambia twende kanisani ulienda, ulivyoambia kuombea ukaenda. Wadada wengi wangekataa, na hiyo ni haki yako, lakini ulitoa ushirikiano. Lakini kuna sio waajiri wote watapata wadada wa hivyo. Kwa dada mwingine ingekuwa ni kesi nyingine kubwa sana. Kwa hiyo lazima tuwe very careful kwenye hisia zetu. Unajua unapokuwa mtoto anaumwa una panic, lakini lazima pia ujilinde na wewe na umlinde mwenzako. Unaweza ukapanic ukaanza kumshutumu mtu mwingine ukatengeneza changamoto nyingine kubwa zaidi ya hapo. Kwa hivyo wewe ulichojifunza mshua kwamba wewe una haki yako, sio lazima ulazimishwe sehemu ya kuabudu, lakini pia kwamba waajiri wako tofauti na kwamba kila mtu anakuwa na imani zake, vitu anavyovifuatilia au kuvisikiliza. Labda kingine ni kwa Tanzania tu ni kwamba kwa wamama wengi, najua mama wengi ndio wako makanisani. Kwa siku hizi kuna hii trend ya makanisa mengi ya watu wengi ya wanaombea watu kila kitu kukisukumizia kwenye uchawi, uchawi, uchawi. Fulani ni mchawi, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi. It's not the case. Sio kila kitu ni spiritual. Sio kila kitu kinasababishwa na ulimwengu wa kiroho. Vitu vingi ni sisi wenyewe, ujinga wetu, upumbavu wetu, kutokujua, hatuna elimu. Sijui umenielewa. Nakumbuka Tanzania tuna historia, watoto wengi ambao wanazaliwa wana changamoto labda za ulemavu au wanaumwa, tunasemaga amerogwa, sio kumbe hivyo vitu vinaeleweka. Tukaanza kuchoma vaccine, watoto wakawa waumwi. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine ni maarifa hatuna, kwa hiyo tunasingizia uchawi. Of course nao watu ni wafanyabiashara, waganga wa kienyeji ni wafanyabiashara, baadhi ya makuhani sijui wachungaji ni wafanyabiashara. Wewe unavyoenda pale na shida, of course ni opportunity yake kutengeneza hela. Lazima akwambie unachotaka kukisikia.
Una nini nyumbani? Kuna nani? Kuna dada. Tena na huyu mwajiri alisema, niliwaambia kule nyumbani unajua kuna dada. Kwa hiyo yeye tayari wale hawakumwambia chochote kuhusu dada.
Yeye ndio alianza kusema.
Walianza kumwombea, waliomaliza hawakumwambia chochote kuhusu dada.
Yeye ndio akaanza kusema nyumbani na dada.
Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kiroho, of course hivi vitu unaweza ukaviona, ukaomba ukaviona. Kwa hiyo hata wao wenyewe hao wa kiroho hawakuona chochote. Yeye ndo anaanza kusema lakini kule nyumbani na dada. Kwa hiyo tayari the thoughts, mawazo yake tayari alishaanza kuelekea kwa dada.
Kwa dada huyu bosi sasa.
Sijui unanielewa, kwa sababu tunaambiwa kabisa thoughts, mawazo, what you're thinking about, your thoughts they are very powerful. Zinakutengenezea vitu, yani vinakuumbia vitu, vina your imagination zinatengenezwa huko. Kwa hiyo yeye tayari ashaanza kuweka hizo thoughts, dada atakuwa amemfanya mtu wangu hivi. Hawezi kwamba mtu wangu anaweza kuwa anaumwa na tatizo fulani kubwa, niliangalia nawaza tu dada, kuna dada.
Anawaza dada ndio atakuwa amemfanya kitu.
Kwa hiyo sasa Watanzania tunapata hii shida sana, kwa sababu kila kitu tunazungumzia uchawi. Hatusemi huu ni ujinga, hatuna maarifa, sijui wapumbavu, wazembe, wavivu, hatusemi hivi vitu. Tunashingizia kila kitu uchawi. No, there is no uchawi. Umeona? Uchawi wewe unaweza kuwa mganga wa maisha yako wewe mwenyewe, au unaweza kuwa shetani wa maisha yako mwenyewe, unaweza kuwa mchawi wa maisha yako wewe mwenyewe. Kwa sababu tayari sisi ni miungu hapa duniani. Kwa hiyo there is no such thing kwamba kuna uchawi au this. Umeona?
Ndio hicho mimi hapa ndo.
Sisi wenyewe tuna create hayo mazingira. Unachokiamini ndicho kitakacho kutokea. Kwa hiyo kilichomtokea ndio hicho. Hawa watu wanatake advantage ya imani za watu ya kuamini hivyo vitu na wao wanavichukua. Yes, inawezekana kuna huo ulimwengu, yeah, but ukiamini na wewe utapelekwa huko huko. Usipoamini then you stay with it. Umeona? Kwa hiyo imani yako wewe unaamini nini ndio utaenda kwa sasa. Sasa kwa sisi kwenye profession zetu hizi hatutaki imani zao ziwafanye wanyanyase au niseme wawatuhumu wa dada kwa vitu vibaya, kwa sababu hii sio mara ya kwanza hii kutokea. Kuna hiyo yote ni kwa sababu ya hiyo tu kwamba wadada wa kazi sijui wana imani za kichawi, wanaweza kaja wakamfanyia mtoto wangu hivi, lakini wao wenyewe hawaangalii history za afya zao. Umeona, hawaangalii, hawapimi watoto, hawaangalii nini. Kwa hiyo niseme tu kwamba lazima sisi tuwe very careful na watu ambao fursa yao ni kugombanisha watu au kutafuta hela kwa kutumia mawazo yako wewe mwenyewe, ya wewe mwenyewe. Nimegombana na nani, yule ndo mchawi wako, huyu ndo mchawi wako, huyu ndo mchawi wako. No, maisha yako hivyo. Kwa hiyo lazima tuwe werevu kidogo, tuache huu ujinga, sijui utopolo, sijui mtahitaji. I don't know.
Ya, na ndio hicho nitaka kusema sasa hivi kesi hizi ni nyingi sana kwenye familia. Kuna maugomvi mengi hadi wengine wanaoita wachawi wazazi wao kabisa kwa sababu ya haya makanisa na baadhi ya waganga ambao wanatumia yani thought yako. Anakuuliza tu, ukimwambia na muhisi nyumbani kuna dada, huyo huyo ndo mchawi. Kwa sababu haiwezekani, mimi mwenyewe ni Mkristo, naamini Biblia, namuamini Yesu Kristo, naamini Roho Mtakatifu. How come nakuwa na mashaka na mchawi? Mchawi akitua nyumbani kwangu tu, yeye moto utamwakia yeye kwa sababu ya nguvu ambayo ninayo kutokana na neno naloliamini. Sasa wao wanasema ni Wakristo, alafu wanasumbuliwa na wachawi, mimi sielewi. Ndio maana mimi yule bosi nilimnyoshea tu maneno nikamwambia no, kwanza wewe wa kwanza ndio unahitaji elimu. Yaani una ujinga mwingi sana kwa sababu unahitaji, wewe ndio unahitaji deliverance. Kama unasema wewe unamwamini Yesu Kristo na unaamini dada amekuja na uchawi, umpeleke sijui kwa nani huko anajiita kuhani. Makuhani walikuwepo zamani, enzi hizo ambazo tulikuwa bado ukombozi haujaja. Ilibidi wale wanaoitwa makuhani ndio wanaenda patakatifu. Si tunasubiri wao ndio wakaongee na Mungu baada ya sadaka nyingi sana kutolewa. But now tuna msamaha, tuna Yesu Kristo, tuna Holy Spirit. We don't need any kuhani. Nao wewe mwenyewe unakaa unaomba Mungu. Na kama unaona jambo ni zito, funga na kuomba, kwa sababu ndio maelekezo Yesu aliotoa. Kuna pepo, kuna nini, unaona kuna uchawi, funga, omba. Kuna dada ameingia ndani kwako, unaona kuna kitu hakiko sawa, funga, omba. Kwa sababu ndio maagizo tuliyopewa kwamba mambo mengine of course hayawezekani bila kufunga na kuomba. Then do that. Fanya maombi, unaona hilo jambo bado unaona halikai sawa, then funga na kuomba. Lakini pia kama alivyosema mkurugenzi mwenzangu, kuna hospitali, kuna magonjwa, mtoto alikuwa anaumwa, nenda hospitali, usibakie tu kwenye kitu kimoja. Lakini kwa kweli Wakristo kuanza kung'ang'ana sasa hivi Wakristo wanaogopa uchawi kuliko watu wengine wote, kuliko hata watu ambao hawana imani yoyote ya kimungu. Wakristo wanaongoza kwa kuogopa uchawi. Ukienda kwenye makanisa wanachohubiriwa na kutishwa nacho ni uchawi, na ni waoga kweli kweli kwa habari ya uchawi. Sasa mimi nashindwa kuelewa ni Wakristo gani?
Wanamwamini Kristo yupi? Wana neno linasema aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko aliyeko katika dunia hii. Sasa wewe inakuwaje wewe una mtu mkuu ndani yako? You have God kwa ndani yako. Unaogopa shetani ambaye yuko nje? Eti uchawi, uchawi ndo nini? I don't know. Yaani mi shida yangu iko hapo. Sielewi.
Yaani tatizo ni kwamba makanisa mengi ya sasa hivi wasichojua ni biashara.
Business wanapiga dili.
As long as ni biashara, atauza nini?
Ndio hivyo.
Anatafuta bidhaa anaweza kuuza. Ndio hizo utasikia wanakwambia silaha za kiroho, kuna hayo maji sijui, kuna mafuta sijui, wengine mpaka michanga sijui vitu gani ambavyo wanakwambia ukienda kuweka kwenye ardhi yako si vinakuaje, ukichukua hizi mbegu si ukifanyaje si zinakuaje.
Lakini
Ni business. Na kinachowaponza Wakristo ni kimoja tu, hawataki kuamini kwenye wao wenyewe kujiombea, hawataki kuamini kwenye wao kwamba wao wakiongea na Mungu, Mungu anasikia.
yes, anawasikia, hawaamini hicho kitu.
Hawataki kuamini hicho kitu.
It's very sad.
Wanachokiamini ni kwamba tukienda kwa fulani, yani wanaamini kwenye miujiza.